Tumeaminishwa chumvi ni mbaya, sawa? Tumeaminishwa chumvi na matatizo, chumvi inasababisha pressure, chumvi inasababisha figo kufeli, chumvi inasababisha kila kitu. Pressure ama matatizo ya figo ni inasababishwa na sukari na sio chumvi kama anavyosema. Yaani tunailaumu chumvi kwa makosa yaliyofanywa na sukari. Ukiumwa leo, ukianguka leo, ukizimia leo, ukizidiwa leo, waenda kukuchoma drip au waenda kuchoma sindano ya saline. Ile saline ni chumvi. Yaani unaweza kutoka test ni chumvi kabisa. Utawekewa hiyo drip au utachomwa sindano, unaanza kujisikia vizuri kwa sababu mwili wako unahitaji chumvi ili uweze kufanya kazi vizuri. Naelewa kwa nini wamesema inasababisha pressure, kwa sababu ukiwa unakula mara kwa mara, ukiwa unakula kila siku, huwezi kuumwa. Huwezi kuumwa kabisa. Ndio hapo biashara zao zinakufa. Hawatokuuza dawa za kidney, hawatouza dawa za pressure, hawatouza dawa za moyo, hawatouza dawa za neuro, sijui never nime zimefanya nini. Tunakula way too much sugar na tunamsingizia chumvi. Kuna madawa ambao wanakupatia wewe kama haya. Mengine na potassium and kila kitu. Mtu ana low sodium mwilini, potassium. Kichwa kinamuuma muda wote. Hana magnesium huyu mtu. Lazima upate tabu na pressure yako. Lazima upate tabu. Salt ni electrolyte. Wewe mwili wa binadamu kila siku unatoa chumvi kupitia mkojo, kupitia machozi, kupitia jasho, kupitia kinyesi, lakini hujiulizi chumvi inatoka wapi? Unahitaji balance, unahitaji electrolyte equilibrium, sawa? Kadri unapozidi kuwa na chumvi kidogo mwilini ndio unavyozidi kuteseka. Haujui lini umekula chumvi lini, lakini kila siku unakojoa mkojo wenye chumvi. Mungu fundi guys, huwezi kusurvive bila chumvi. Asilimia 75 ya maji yote duniani ni chumvi. Asilimia 75 ya mwili wa binadamu ni chumvi. Damu yako ina gramu nyingi za chumvi. Ndio maana simba akishakula nyama ya binadamu haachi. Ndio maana wachawi wakianza kula nyama ya binadamu hawaachi, kwa sababu ina tamu na huyo utamu unatokana na chumvi. Hakuna kiungo duniani kenye kazi kubwa kama chumvi. Naambiwa na madaktari tuache chumvi na tule matunda zaidi. Guys, pressure ni tatizo la metabolic syndrome. Mimi nikushauri kitu kimoja. Kula sana chumvi na acha sukari. Kula sana chumvi na acha sukari. Babu zetu walitumia neno amekula chumvi nyingi. Chumvi nyingi sio msemo. It means amekula dawa nyingi. Chumvi si dawa, is a master of healing. Na sizungumzii chumvi ile sijui nyeupe ya kiwandani, nazungumzia chumvi halisi. Kuna Celtic salt, kuna Himalayan salt, kuna sea salt, hizo zote ni nzuri. Wengi wanasema mimi Ommy nikishakula tu chumvi presha yangu inapanda. Sikia, acha sukari. Punguza unene. Fanya mazoezi. Acha bidhaa za kiwandani. Kuna kitu kinaitwa corn syrup. Bidhaa zimeandikwa zero sugar, low in sugar. Hizo zote ni sukari za kutosha zilizopitiliza. Sawa, lakini unasema chumvi ni tatizo, lakini hujaacha kula bidhaa za kiwandani. Na unahitaji kupunguza kiwango cha sukari kama kweli unataka kupona pressure. Kichwa kitaendelea kukuuma, utaendelea kuumwa, utaendelea kudunda vibaya sana kama utaendelea kupuuzia chumvi na ukaendelea kula sukari na ukaendelea kula wanga. Ukiamini kupunguza chumvi kutasaidia kupona pressure.